Mnanunua hayo mashamba mtakuweke nini? Nikasema mimi bwana nataka nipande miti. Ambia umemaliza shule, miti utaila lini? Mboga sasa hivi miti mpaka miaka 20 utakuwa umeshazeeka umekufa. Mimi nikamwambia hapana. Hapo maana yake sasa huyu mtu nafanya mazoezi ya akili ili jambo lililoko mbele yangu mwingine naye anakuja kuzuia usifanye haya mazoezi. Sema amen. Kuna watu ambao wanazuiliwa, anataka kufanya jambo lakini kuna mtu anakuja nyuma yake. Mimi nikamwambia kaka yangu hapana, mimi nitafanya. Ni kweli nikafanya nilivyofanya, nikapanda ile miti. Leo uzuri mimi ni shahidi na mchungaji aliyekuwa kwangu huyo hapo. Ningekuwa nazungumza uongo na kijana wangu yuko. Leo ile zoezi lakini nilifanya, lakini nimekataa. Sasa hivi panel mmoja, ubao mmoja ni 14,000. Eneo moja linakaribia heka 6-5. Eneo lingine la Kilombero. Sasa piga hesabu, pote pamefurika miti. Leo nimenunua mashine iko mle shambani inapasua mbao naendelea na kuwezeka sana. Amen. Sikiliza, mimi nazungumzia habari kwamba kushinda vita vya maisha. Ili ushinde vita vya maisha lazima akili yako ifanyie mazoezi. Nirudi kwa mara ya pili, niliendaga Mpanda nikakutana na dada mmoja ameokoka vizuri sana, ni mwimbaji mzuri sana. Sasa nikaenda hotelini, tusikilizane vizuri. Nilienda pale hotelini, yule dada akamwambia hivi, sasa muda wa ibada umefika, naomba niruhusu niende wapi? Kwenye kipindi. Yule mama akamwagia maji, akasema huo ukokole okole wako, fanya kazi. Nikamuuliza yule dada, kwa siku unalipwa shilingi ngapi? Akasema kwa siku analipa 1,500. Niliumia, nikainama nikamwangalia. Sasa mimi nilishatoka kwenye mazoezi ya akili ya kuvaa koti masaa 24. Sema amen. Yaani kule nilishatoka. Sasa akaniangalia, nikamwambia njoo, kwani wewe huwa unalima? Akasema mimi huwa ninalima. Kwani kwa mwaka ukiingua huwa unapata gunia ngapi? Akasema anapata gunia 10 za nini? Za mpunga. Nikamwambia sikiliza, Kigoma unapajua? Akasema Kigoma mimi sijawahi kukanyaga. Nikamuuliza, lakini huwa unaona wakina dada wengine wanaleta vitenge, wanaleta kwa Wasukuma, wanaleta huko mashambani, wanawapa vitenge, huwa naona. Sasa nikamwambia hivi, sikiliza, naomba utakapokuwa umepata hizo gunia 10 zitunze. Utakapokuwa mpunga umefika bei ya juu, uza. Nikampa namba yangu. Nilivyompa namba yangu, baadaye ilifika ule muda akauza. Nikamwambia sasa njoo Kigoma. Akaja Kigoma. Ni dada alikuwa na watoto hao wawili. Alivyokuja akaanza kuchukua vile vitenge, akanapeleka kule, akapeleka kule, mpaka leo tunavyozungumza alishanunua kiwanja chake na alishajenga na kujenga. Nizungumze jambo lingine, sitochukua dakika ambazo alizungumza mzee, kwa sababu mengi mwalimu amezungumza sana, mengi amesema. Wakati sisi, labda nimwambie baba, sisi huwa tunajichanganya na watu humu ndani, tukimaliza ibada tunajichanganya na watu. Mtu mwingine anakuambia hivi, mbona sasa nilifuga nguruwe? Kwa mfano, kuna kijana wangu mmoja alifuga nguruwe, afu zile nguruwe wakati zaliwa zote zikazaliwa zikawa hazioni macho, sinatokeaga hivyo. Sasa sikilia sasa, siku moja wakati nataka kufanya jambo fulani, ila baba hakujua, nilitaka mpaka nisikie sauti yake ili nijue kwamba mbingu zimekubali. Mazoezi haya, mimi kimya. Siku moja baba kanitamkia akasema kwamba mwanangu, nitakushukuru. Ehe, nikasema sasa hapo naweza kufanya jambo hili. Fanya jambo mpaka moyo wa baba unajua kwa nini Farao alisema leo, alisema kwamba Yusufu ana akili. Yusufu ana akili. Kwa nini? Fanya moyo wa baba yetu, kwa sababu Mungu yuko ndani ya baba yetu. Sasa unaweza kujikuta mpaka baba moyo wake haujasema na hajakuanza, halafu nataka kufanya kitu fulani. Fanya uone.
Nimewasiliana na baba mara kwa mara, nikawasiliana kwa mara, nikasikia sauti ya baba, mwanangu, nitakushukuru mpaka lini? Mwanangu, nikushukuru. Nikasema sasa hapa naweza kufanya mambo yangu, ambapo nina hii ni awamu ya pili nikiwa nakuja hapa. Lakini baada ya kukanyaga hapa niliona kwamba kuna vitu ninaweza kuvifanya Kigoma kupitia baba yangu. Ningepiga makofi kwa ajili ya baba yetu. Kwa nini? Nilikuwa nafanya mazoezi ya akili kupitia madhabahu hii, kupitia baba yetu, na nimeona. Lakini tujiulize, mwalimu aliyetoka hapa amezungumza mengi. Tujiulize, je, tunafanya mazoezi ya kujiunganisha pamoja na baba? Na ili kusudi haya mambo yaweze kukamilika, cha kwanza, kuna marafiki. Wakati unaendelea na mazoezi ya kufanya jambo fulani, kuna marafiki ambao unatakiwa uachane nao. Huwezi ukafanya haya mazoezi ya jambo fulani ushinde vita vya maisha, halafu kaendelea kung'ang'ania na rafiki ambaye anakukatisha tamaa ya kesho yako. Angalia leo hii tayari kaka yangu yule mkubwa ambaye tayari na ameanza kununua mashamba na kuanza kupanda miti, mimi niko na kula hela, sema pesa. Yeye ndiye anaanza sasa kuhangaika, lakini mimi niko na kula nini? Pesa. Sikiliza point tu, niende kumaliza, sina maneno mengi, amezungumza mengi mengi mengi. Mimi neno langu tu, neno langu tu ambalo natakiwa uliandike, na ili uweze kushinda vita vya maisha, fanya mazoezi ya akili. Fanya mazoezi. Kuna watu wako humu mpaka amezeeka hajawahi kukanyaga Kigoma. Kuna mtu yuko hapa mpaka dakika hii ameweka pesa ndani, yani amechimba kashimo akaweka kwenye kopo, halafu akafukia mpaka mwaka unakatika, ile hela amefukia. Yapo hayapo? Mimi nazungumza mambo ambayo yako wazi. Uzuri nimekuja na kijana wangu tibu yule pale, nilimwambia hivi, iwe marufuku unapokuwa unauza pesa kwenda kupeleka nyumbani na kufunga mahali na kuweka ile hela. Unapokuwa unauza, nazungumza kwa wafanyabiashara, ile hela unapokuwa unaiuza, tengeneza mazingira ya urafiki na watu. Kwa mfano kama pale Mpanda sina ndugu, lakini kwa pale nilishaweka connection na manager ambaye anahusika na mambo ya benki. Kwa hiyo ile pesa yangu ninapoipata, hata kama niko hapa na uwezo wa kwenda pale, kwa sababu natengeneza marafiki na watu, tulishakuwa na ndugu. Nachukua ile pesa naingiza, wale watendakazi wanaenda kuchukua pale kwa manager pesa. Nikamwambia kuliko uweke hela ndani, toa ile hela ndani, weka pale, mwambie kijana chukua ile hela kanunue ule mzigo, kwa sababu ile pesa haizunguki, ile pesa haizunguki. Kwa nini hatufanyi mazoezi ya akili? Kwanza, marafiki wanatuchelewesha. Unaweza kuwa na rafiki ambaye muda mwingi, kwa sababu mtu ambaye hana mazoezi ya akili, akili yake imedumaa, yaani anaweza kuanzia umbea asubuhi mpaka jioni. Niishie hapa hapa, naona watu wamegairi eti. Wangapi wanasema niendelee hata kidogo? Sikiliza, mtu ambaye hana mazoezi ya akili yuko tayari hata kuacha kupika chai nyumbani, mume wake awahi kazini, akaenda kupeleka umbea kwa jirani yake. Yapo hayapo? Sasa hivyo, hebu tuelezane hapo, unafanya mazoezi ya akili ya kutengeneza maisha yako au unafanya mazoezi ya akili ya kumpa nafasi shetani? Ni kumpa nafasi shetani au ni kumpa nafasi Yesu? Shetani. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, kwa sababu naangalia wakati baba ameniwekea mkono, hebu nizungumze hili. Nilikuwa na vijana ambao ninawafahamu, walikuwa maana yake ni watu ambao wapo. Kijana wangu pale katibu ni mtu ambaye anajishughulisha sana, ana mashamba mengi sana, analima maharage na magoti, na nilivyomwambia toka kijijini njoo fanya maamuzi, alikuja. Wale vijana nikamuomba, nikasema hawa vijana Kuanzia sasa kuna watu ambao wanataka kufanya jambo kwenye madhabahu hii ya baba yetu, akiwa nasubiria eti baada ya kulima na kuvuna. Hapo nilishapakwepa. Hapo nilishapakwepa. Sema na mimi leo napakwepa. Mwanzoni kabla unaenda kulima, kila ulicho nacho mpe baba au kwenye madhabahu unayojua kwamba hii madhabahu ninaiamini, halafu nenda. Maana yake unaenda kufanya kazi zote tayari mko pamoja. Baada ya kupata pia, baada ya kupata peleka tena kwa baba. Maana yake ile biashara, sikiliza, kuna mambo haya mawili. Ukivuna maana yake yale mavuno ni biashara nyingine, na kuanza kulima ni kitu kingine. Kumbuka kuna watu ambao, sikiliza, hii ardhi wakati wewe unapanga kwenda kulima pale, kuna mtu alienda na damu akanuia kwenye ile ardhi. Sasa usipokwenda na baba yako kwenye ile ardhi, unavuna kitu gani? Unavuna kitu gani? Mimi wakati napanda hiyo miti, uzuri najua mpaka uzuri mchungaji wangu Elia yuko hapa anajua. Hakuna hatua ambayo naweza kuifanya. Mfano kama naenda kupanda au kuna jambo naenda kulifanya, hata baba wakati ananiambia mwanangu nitakushukuru nini, hakujua ninachotaka kwenda kukifanya. Hakuelewa. Wakati unaenda kupanda, unaandaa shamba, wajanja nao walishakuandalia na wao shamba la kutokuvuna. Sasa unasubiria nikivuna, sasa nikivuna nitampelekea baba. Sikiliza, yale mavuno ni matokeo. Yale mavuno ni nini? Ni matokeo. Sasa wewe unaahidije kitu ambacho ni matokeo? Kwa nini usimwambie kwamba naenda kupanda, manake naenda shambani, naenda na baba. Manake tunaposema baba, mtu mwingine anasema kwani baba, sikiliza, Mungu yuko ndani ya Jovin Mwenezi. Nani alishawahi kumwona Mungu yuko ndani mwake? Ukifanya jambo mfano, sio jambo rahisi. Sikiliza. Sikiliza. Kama naweza kucontrol wote tukawepo hapa, haya mambo yakaonekana hivi. Hivi unafikiri Mungu wake aliyoko ndani ya Jovin, hivi unafikiri kwenye ulimwengu wa roho amepambana kiasi gani? Kwa nini usiondoke naye shambani? Kwamba baba kabahasha kapa naenda shambani, nafikiri kumaliza miezi miwili, naomba unikumbuke. Mwingine anaenda yeye kama yeye, analima yeye kama yeye, anapanda yeye kama yeye, wala Baba Mungu aliyoko ndani mwake ambaye yuko anapambana usiku kucha, hana habari naye, eti anasubiria matokeo baada ya kuvuna. Wangapi wako tayari kufanya mazoezi ya akili? Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa. Hapa waliotangulia wote ni wazee vijana. Nadhani hapo mnaanza kuuliza kwamba kuna nini tena kingine, kwa sababu kila mmoja aliyetangulia ni amegusa yale mambo muhimu. Amen.
Tunafeli au wengi tunafelishwa na masoko. Tunaanza biashara, inategemea hiyo ya mchicha, hiyo ya mboga mboga, na wengi humu ni kuna wakulima pia wa mazao mbalimbali kama mchele na vitu vingine, karanga na mambo mengine. Wajua, na mimi pia ni mkulima kwa sababu nimezaliwa kwenye kilimo. Kwa hiyo wengi tunajisahau, tunafikiria kwamba nikishakuwa mkulima, mimi hapa Seng'enge tayari ni mkulima, basi sio mfanyabiashara. Eti ni kweli? Sio kweli, sawa? Kwa hiyo ndio maana aliyetangulia wa pili kabla yangu akaongelea swala la kutoka. Mimi ni mkulima, let's say wa mpunga, nalima mpunga, sawa? Mpunga kwa Kahama labda gunia ni 60,000 au 70,000, nadhani ndio bei hizo, si hivyo? Sasa kama ni 60,000, 70,000, kuna mikoa mingine kama Dodoma, si katikati ya nchi pale, sidhani kama kutakuwa na mchele. Au kuna mikoa mingine, vuka kimawazo, fuatilia hata Zanzibar ni shilingi ngapi? Kama hapa Kahama ni 60,000, Dodoma itakuwa ni shilingi ngapi? Na kama unapiga hesabu zaidi kwamba Dodoma kama itakupiga, njoo kwamba katika kila gunia la mpunga liweke katika kuongezea, tunasema valuation, ongeza thamani ya bidhaa yako, ongeza thamani ya nini? Bidhaa yako, jiongezee thamani. Tunaongezaje sasa thamani hapa? Kwa kufanya hivi, ni kitu rahisi sana. Nimelima shamba, nimepata mpunga, si hivyo? Lakini kwenye mpunga wanasema kuna end products, yani matokeo ya mwisho wa mpunga ni nini? Si mchele. Sasa tunafuatilia kama endapo ningeuza mchele nani mpunga gunia moja 60,000, gunia moja, si hivyo? Vipi kama ningeuza mchele, yani kila gunia na gunia moja la mpunga ni kilo 60, si hivyo? Niko sahihi? Inatoa kwenye kilo 60. Sasa tunakuja hapa katika bei, mimi nachukulia mfano kwamba katika bei hii hapa ya kilo 60, mpunga wangu ambao nimelima au mchele wangu ambao nitakaopata ni grade ya kati. Jamani, kwa wale wakulima, grade ya kati mnauza shilingi ngapi hapo? Ni shilingi ngapi grade ya kati ya mchele? Shilingi ngapi? Okay, grade ya kati ni 1400. Tuchukulie hiyo. Grade ya kati ni 1400. Sasa kama ningeuza mpunga, gunia la mpunga kwa shilingi 60,000, na hii gunia ningelikoboa nikapata mchele nikauza kwa 1400, unajua tayari hapa ni 84,000.
Sijapata faida. Amen. Huku tunaendelea kuweka maiki, naombeni wote tusimame, tuna kazi za kufanya.
Biashara yako unaoifanya unaiongezea thamani kiasi gani? Wapo watu mama ntilie wapo humo ndani? Mama ntilie, hebu nyosha mkono. Wale ambao wanauza chakula migawani. Jamani, hamna kazi huko. Sijaona mikono. Sawa, mama ntilie pale. Naam? Mama lishe, mama lishe, samahani. Mama lishe jamani. Mama lishe. Bado baba hauna mama lishe huko ndani. Hajanyosha, ni mmoja, ni mmoja tu, mbili, tatu. Hey, wamama. Wamama msilale, lale lale, wamama msilale, bado mapambano. Wamama msilale, lale lale, wamama msilale, bado mapambano. Kwa hiyo mama, naomba niongee na nyinyi. Nyie ni jeshi kubwa. Amen. Nyie ni nini? Jeshi kubwa. Lakini tunafeli sehemu moja. Sehemu ndogo sana. Tuna tabia ya kuigana biashara. Hicho ni jambo zuri. Hilo ni jambo zuri. Huyu kaanzisha anauza maandazi, sawa. Ni jambo zuri. Mimi na mimi nitauza maandazi, sawa. Na mwingine atauza maandazi, mwingine maandazi, kila mmoja maandazi. Sasa hapo hapo kuna muda tunaweka kwamba ni uchawi, tunarogwa. Hapana ndugu yangu, kuna muda mwingine unajiroga wewe mwenyewe kutokana na akili yako. Haiwezekani tupo 10 tunauza maandazi sehemu moja, maandazi ni hayo hayo, hayana ladha, yaani ladha ni ile ile, hamna tofauti yoyote. Unadhani kwamba utaweza kuuza kama nanili ya mwanzo? Tuige pia na mwenzako, iga, penda kuiga mwenzako anafanikiwa. Tupo kwenye biashara moja, sio ya maandazi tu. Kuna mama tena hapa au wengine wanafanya biashara za nguo, sio hapa nguo, vitambaa, vitenge. Unakuta mtu anakufuata akwambia, mimi sijui nimerogwa, mbona fulani anauza vizuri na ana wateja wengi, shida ni nini kwangu? Si mnasikiaga hiyo? Si ipo katika biashara zenu? Sasa saa nyingine tunaweza tukasingizia shetani, kumbe hata shetani mwenyewe akawa anajishangaa kwamba hii mbona sipo. Tunajirogaga wenyewe. Kitu cha kwanza ninaanzia kwenye akili ya ufahamu wako. Yaani biashara yako, zile bidhaa unazoleta dukani unaziongezaje thamani? Nina mgahawa, mimi ni mama lishe, lakini mteja akiingia mgahawa wangu, kwenye mgahawa wangu ni uchafu, kuna manzi hapo umemwaga mwaga. Na huyu mama mwingine ambaye mgahawa wake ni msafi na anapokea wateja vizuri, yupi ambaye atakayependwa na wateja? Usafi, si ndio hivyo? Sasa kingine inaweza kuwa hiyo jambo nilishuhudia da. Yaani hapa hoteli na hapa hoteli. Hoteli ya kwanza nitaita A, hoteli ya pili nitaita B. Hii hoteli ya kwanza bei yake imechangamka kidogo, wali nyama 14,000. Wale watu wa mjini wali nyama 14,000. Lakini nyingine kuingia wali nyama ni 5,000. Sasa huyu mwenye bei ya chini, wote hapa tunaweza tukategemea kwamba ndiye atakayepata wateja wengi, sio hivyo? Lakini cha kushangaza huyu anauza 14,000 na mwenye wateja wengi. Unajua ilibidi nikae sasa, kwa sababu siku zote ukishakuwa mtafiti, yani kote kote utaingia. Leo utaingia huku niangalie, kesho nitaingia huku niangalie. Huyu ambaye anauza 14,000 sahani moja ya nyama, kwa kweli ukaribisho wake mpaka raha. Yaani huko mlangoni unakaribishwa, karibu mteja, karibu sana, pole, karibu kiti, kaa hapa, tukuhudumie nini? Tukuhudumie nini? Umeona? Lakini sasa huyu wa 7,000 sijui 5,000, yaani unaingia huko, umekaa kwenye meza unasubiria, yaani mpaka uite, "Dada, dada, njoo, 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 njoo. Bwana, kuna chakula gani hapa? Subiri." Mentality ya wateja, masoko yetu tunatafutaje? Kila kitu ni mentality. Hapa ufahamu. Unawezaje kuchangamana na wateja wako?
Mbegu, huenda mbegu yako unayotumia sio bora sokoni. Kwa hiyo penda kupeleleza soko. Soko kwanza kabla ya kufanya kitu. Soko lako likoje? Mbegu zako je ni bora? Ukishajihakikishia sasa, mimi mbegu zangu ni bora, soko sasa, kuja kutafuta soko. Jamani, kwa sasa hivi kwa jinsi maisha jinsi yalivyo, pesa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama una bidhaa zako na kama unatafuta soko, soko sasa hivi linatafutwa kwa nguvu. Wangapi ambao wanatumia Radio Divine pale kwa baba kwa ajili ya matangazo ya biashara zao? Nyosheni mkono. Hey! Umeona sasa? Mmeshaona upungufu eh? Mmeshaona madhaifu? Kitu cha kwanza ni matangazo ya bidhaa yako, matangazo ya biashara yako. Leo hii nikisema wangapi wamelisikia jina la Mohamed Dewji? Hata huyo pia mjaisikiaga Bakhresa? Wengi wenu mmesikia, mnaolisikia Bakhresa, sio hivyo? Si mfanya biashara mkubwa. Biashara, kanuni nyingine kwenye soko, tengeneza brand. Brand ni jina. Jina kwanza. Jina linatengenezaje? Bidhaa zako wewe unazofanyia, je, zinamshawishije mteja? Sasa kama wewe mwenyewe hauna brand, hatukujui, hata redio pale ya baba haujaitangaza hata bidhaa zako. Au baba unakatazaga kutangaza nani? Kwa nini hawaji? Hapa sasa tutaongea uchumi, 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 tutakufunguaje wewe uchumi ambapo kumbe hata hapo wapi hapo mbele ni shunu tu, hata shunu wenyewe hakujui. Hawakujui kama ni mfanyabiashara mkubwa. Yaani hata kama, sikiliza ndugu yangu, usiogope, sio lazima uwe na eka 20, sio lazima kwamba unauza bidhaa za kuanzia mtaji wa milioni. Hivyo hivyo jifutue. Jifanyaje? Sema jifutue. Umeona? Wengi hapa hamjifutui. Wangapi hapa mmeshaendaga kwenye ofisi za halmashauri ya serikali kuulizia tu zile fursa za vijana? Ni wangapi? Eh? Haya, mmoja dada hapa. Mwingine? Wangapi? Hey! Jamani, wachungaji, mmeona kazi kwa? Mna kazi ya kuwafundisha watu confidence, ujasiri. Hapa hamna ujasiri. Hamna, hatuna ujasiri, tunaogopa. Jamani, kule halmashauri ni kitu rahisi sana. Mwaka 2018 kama vijana, ipo mikopo ajili ya vijana ambayo inatumika kwa vijana na pia wamama pia mna mikopo yenu pia. Jiorganizini watatu wanne, form group, yani form kikundi au kundi. Vijana mpo? Hey, mbona siwasikii? Ampo pia, wapo mama tu. Vijana mpo? Vijana mpo? Hebu inuka kidogo nione vijana. Vijana, hamna vijana, hamna vijana. Jamani, hata wakina dada pia na yeye, au nyie akina mama, wazee nyie. Haya. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwenu vijana, vijana wenzangu, kwa sababu kwenye kuanza maisha tusitegemee kwamba tutaomba maombi kutoka juu Mungu ashushe hela. Hapana. Ila hela lazima tuzitafute kwa vyanzo mbalimbali. Hapa tulipo hapa tuko watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Kwa nini tusiamue kufanya kama Wahindi wanavyofanya? Wahindi wao wanachofanya ni kwamba Wahindi sasa na Arabu pia wana utamaduni mzuri sana kwamba mimi hapa Segenge labda nafanya biashara ya nguo, sio hivyo? Mwingine hapa, samahani, samahani, nakuomba njoo. Nawe hapa, nawe samahani, wapo. Simeona waheshimiwa? Simeona waheshimiwa? Huyo wa kwanza anafanya biashara ya nguo, nguo zote. Huyo wa pili ni mkulima wa mchele. Huyo wa tatu ni fundi gereji. Yaani mambo yote ya magari, vifaa nini vya gereji vyote vile. Sasa Wahindi au Waarabu wanavyofanya ni kwamba kwenye huyo wa kwanza, yaani huyo akitaka kununua nguo haendi pengine popote, atakuja kwa mwindi mwenzake. Uongo Soko lao, hela inazunguka humo humo. Amina. Sasa kila siku hapa tunalia uchumi, uchumi, uchumi. Ukimuuliza mtu sawa, uchumi unafanya nini? Mimi nauza biashara nguo, au mimi ni mkulima. Sawa, ni mkulima. Umetumia nguvu gani katika humu ndani kwa ajili ya kutafuta connection? Watu wa Tanga na Dar, naombeni msimame, na Kigoma. Naombeni sana msimame. Naombeni msimame. Naombeni msimame. Tanga na Dar. Si hapo si Dar pia. Naombeni msimame. Tanga, Dar na sehemu gani tena? Dodoma, kuna Dodoma? Kuna Dodoma? Arusha wapo? Arusha? Jamani, mnaona watu? Mnaona? Si mnaona watu? Na huku niko Dar, sio hivyo? Si mnaona watu? Wale wakulima mpunga, mchele, waangalieni. Jamani, kilo ya mchele kwa Dar kwa grade 1 ni shilingi ngapi? Na hapana juu. Wadada, mnataka sokoni?
3,000, 2,800.
3,000 na 2,800. Sawa. 3,000 na 2,800. Kuna wakulima wa asali. Asali lita moja shilingi ngapi Tanga?
12,000.
12,000. Tanga lita moja ni 12,000. 12,000. Kuna wengine hapa. Jamani, ninapofanya hivi, angalieni masoko. Ndio muda huu wa kuangalia masoko. Kwa hiyo hapo unafanya nanilia. Haya, mama, una hoteli kubwa sana Tanga. Unanunuaje karanga na mchele?
Mchele 3,000,
Karanga.
karanga 4,000, 3,500.
Umesikia? Mchele 3,000, karanga 4,000, 4,500. Naombeni mkae au ni kwa wachache?
Takuuzia mimi.
Mzee, unaingilia kipindi chako.
Takuuzia mimi
Jamani, mbona ilivyokuwa rahisi kwenye masoko? Mbona ilivyokuwa rahisi? Unajua baba yetu Mwemezi alikuwa na ndoto yake imetimia. Sio tu kwa dunia na Kahama, hapana, kuleta mikoa mingine ije hapa. Fursa ya kwanza mfanyabiashara yoyote aliyekuwa mbele yake ni fursa nayo. Amina. Wajua wengine tulikuwa hatumuelewi mzee pale, baba yetu anaposema changamaneni, yaani msikae wenyewe, changamaneni. Na nyie pia Wadaa na Tanga, fursa zipo. Mchele kilo 1300. Oh, shatoa siri tayari, lakini wote ni familia. Angalieni fursa, sio mnakaa watu wa Dar, angalieni fursa. Da kama kuna magari hadi usiku wanatembea, sio hivyo? Angalieni fursa. Haya, wakulima mchele huko, wakulima, unafanya biashara, ni mkulima, unafanya biashara mchele, simama juu wakuone soko hilo. Wa kwanza mzee, hamna mfanya biashara. Sasa siku sadaka tutapataje? Mmoja mama, hamna wakulima, wakulima wa mchele. Jamani, ndugu zangu wa Tanga, Dar, Arusha, mnaona masoko haya? Mnaona masoko haya? Haya, kaeni chini, asanteni. Kwa hiyo kabla wewe mwenyewe umeshajikomboa, sawa? Katika haya mafundisho haya tukombolewe kiuchumi, tayari tumeshakombolewa. Mimi ni mwanauchumi, nina milioni 2, sawa? Je, tabaki katika milioni 2 hiyo hiyo kila siku? La hasha, hapa bado sijaambia masoko ya asali hapa. Ngoja, masoko ya asali kuna nchi huko. Kwa wale ambao wanataka wanilia watoke nchi za nje, mzee samani kule katika nanilia ya asali, huyu hapa Kenya, asali lita moja shilingi ngapi?
24,000.
Uko wapi? Haya mama, soko asali huko lita shilingi ngapi? Asali lita shilingi ngapi?
shilingi 6,000.
Mzee wa asali hapa. Haya, hujapata soko.
Kumbe hata mimi mwenyewe ninapopiga debe hapa nikichukua tu asali Tanga nikauza 12,000 nimepata faida. Eh? Jamani, hii ni raha sio raha? Hii ni raha sio raha? Tunafeli wapi? Tunapofeli ni wapi? Eh? Ufahamu eh? Wengi sana shida ufahamu, na ukishakosa ufahamu ndugu zanguni, hata ule ujasiri hauna. Wangapi walishaenda hata nanilia misitu kwenda kuuliza fursa za kule katika misitu hapa Kahama, labda uende misitu TFC ndio ngapi ambao wameshafika misitu? Hamna. Kule misitu kwa wewe ambao unajiona kwamba una mizinga mitano mingapi, misitu pia kunakuwa na fursa. Hii misitu tunayoiona ni mojawapo wa fursa. Wewe kama kijana unapoenda kule na kuuliza kuna fursa gani, unapewa eneo, lakini imani tu sio karibu mazingira. Kwa fursa nyingi sana. Mimi naomba niishie hapa. Asanteni.